Tayari?
Mm.
Nielezeni anwani hukumu zipo ngapi? Fakiha, niambie, wewe ndio mwalimu wa fiqh. Anwaa za hukumu ni ngapi?
Za hukumu gani?
Hmm?
Za usulu fiqh,
Za fiqh.
fardhul kifaya.
Hiyo si haya. Ukisikia siku zote swala la anwaa, wewe unajua kwamba sio ainia na nini na kifaya. Ainia ni nini? Ni hukumu. Ukisema kifaya ni hukumu, ukisema aini ni nini? Ni hukumu, na sio aina. Nani atamsaidia Fakiha?
Halali, haramu, makruh.
Ndio hizo ahkamu ataklifia alkhamsa. Tupo pamoja? Ukisikia anwa ujue ni ahkamu taklifia alkhamsa ambazo wameanza kuzitaja mama. Tumeelewana?
Mm.
Andika kwamba hukumu za sheria ni kabila mbili. Hukumu za sheria ni kabila mbili. Weka nukta mbili. Moja. Samahani, mmeandika nini?
Hukumu za sheria ni kabila mbili.
Niweni radhi, andikeni hukumu za fiqh. Fiqh ndio hiyo hiyo sharia, lakini kuna tofauti. Niweni radhi. Aina za fiqh, za hukumu ya fiqh ni mbili. Tumeelewana? Ya sheria uweke fiqh. Tayari? Tayari?
Mm.
Moja, hukumu sharia. Tayari?
Eh.
Ya pili, hukumu wadhi'i.
Wazi.
Wadhi'i. Wadhi'i. Yani ahkamu wadhi'ia. Tuna ahkamu shari'ia na ahkamu wadhi'ia. Tupo pamoja?
Mm.
Andika ahkamu wadhi'ia ni zile ahkamu taklifia al-khamsa. Ahkamu shari'ia ni zile ahkamu taklifia al-khamsa. Na kuombeni mniwe radhi leo. Umeelewana?
Mm.
Sitarajii kukosea kosea sana, lakini ikitokeza mniwe radhi.
Unasema vipi sasa?
Ahkamu shari'ia ni tano ambazo ni zile ahkamu taklifia al-khamsa. Tayari? Tayari?
Mm.
Naenda kwenye hukumu ipi? Si tumeshaigusa. Tunaenda kwenye nini?
Wadhiia.
Wadhiia. Andika pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza kwenye wadhiia kwamba watu hudai kwamba kanuni nayo ni hukumu wadhi.
Hudai.
Kwamba kanuni ni hukumu wadhi. Tayari? Tayari?
Naam.
Na
Naam.
madai yao haya tuwaachie kama walivyo, maana ni mustalaha, ila tutambue tu kwamba kwenye usulul fiqh ukisikia hukumu wadhi usije kufikiria nini?
Hukumu sharia.
Eh?
Nifikiria kwamba ni hukumu sharia.
Ni kanuni. Tumeelewana? Si tumesema watu wanadai kwamba kanuni ni nini?
Hukumu
Wadhiia.
Ni hukumu wadhi.
wadai.
Kwa hiyo madai yao tufanye
Tuache kama
Tuwaachie
tuwaachie wenyewe, sababu ni mustalah. Lakini hapa kwenye usulul fiqh ukisikia hukumu wadhi uelewe kwamba sio nini?
kanuni.
Sio kanuni. Tayari?
bado kidogo.
Wapi ma?
Madai yao tuwaachie wenyewe, maana ni mustalah.
Maana ni mustalah. Lakini kwenye usulul fiqh ukisikia hukumu wadhi usije kufikiria ni ile kanuni kama wanavyodai wao. Tayari? Tayari? Kila mmoja tayari?
Basi
Ha?
tunamalizia.
Bifakia usingehudhuria hapa ningeomba ukubadilishe fikihi. Umenielewa? Usingehudhuria hii usul fiqh ningeomba wakubadilishe fikihi mapema iwezekanavyo. Sababu mwalimu wa fikihi lazima akiulizwa swala la ahkam, tunaelewana, sharia, hapo hapo aje na nini na jawabu.
Ya.
Lakini mimi sikulaumu biusulia bifakia na kujua kabisa ni mujitahida. Kuna matatizo mawili, niwe radhi niyazungumze. Umeniwa radhi? Lengo ni tuyarekebishe. Tatizo lako la mwanzo, umetihaniwa mtihani wa ugonjwa, lipo nje ya uwezo. Allah kuwafu inshallah, tuje tuwe na wewe salama salimini katika harakati zetu. Na katu katu labda unikimbie, lakini mimi sitokaa mbali na wewe. Kuna watu kati yenu siwezi kukaa mbali nao kwa ninavyowaona juhudi zao. Katu narejea, katu labda unikimbie, sitokaa mbali na wewe, sababu kama sitokutumia darasani najua nitakutumia wapi. Wewe ufisadi. Hilo ndio tatizo la mwanzo, sio la Mwenyezi Mungu amekutihani. Wala usije ukaona kwamba labda nini. Kuna watu wamekutangulia wametihaniwa. Rejea kwa Nabii Ayubu, utajua. Ukirejea kwa Nabii Ayubu utajua kwamba wewe katika lile ulilotihaniwa ni dogo. Ukirejea kwa Nabii Ayubu. Ukimkosa Nabii Ayubu, nenda kwa Muraatun Sauda. Nani atatupatia habari za Muraatun Sauda? Muraatun Sauda bifakia ni sahabia Akaja mguu mosi mguu pili, anamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina mtihani mkubwa. Mtihani wenyewe ni kwamba nina maradhi ya kifafa. Bahati mbaya sasa tena jana jana ndio yamenitokea. Naenda zangu darajani pale kwenda kununua dagaa, kifafa kimenijia mimi, nikadondoka sokoni, darajani, barabarani, kwenye halaiki ya watu. Na unapowajua watu tulionao ya Rasulullah, ndio wakaona kwamba wamepata TV, hakuna aliyekuja kunistiri. Ndio kwanza watu wanatizama ni TV. Nilikashifika, nguo zote ziliniruka ya Rasulullah. Naja juu hivi, kumbe maskini hali hii ndio nilio. Ndio maana nikakufuata ya Rasul, naomba uniombee dua niepukane na maradhi, nimechoka tena. Rasuli akamtizama Mraatun Sauda, akamweleza Mraatun Sauda, fikra uliyokuja nayo ni fikra sadida nafisa, ni nzuri, lakini kuna kitu kimoja mimi nimekiona Mraatun Sauda, naomba nakupa mawili uchague moja. Mraatun Sauda akamweleza Rasuli na kusikiliza. Rasuli akaanza, Mraatun Sauda, dua ya Rasuli ni nini? Makbul, mustajab. Sasa hivi insha Allah tunaitikia wito wako, tunakuombea dua na nini, maradhi yanafanya yanaondoka. Lakini nahofia kitu kimoja, Mraatun Sauda, baada ya wewe kusalimika salama salimini baada ya dua, huenda ikawa ni sababu na hijabu ukafanya nini, ukaiweka kando. Pengine isitoshe ukaona ndio kwanza awani ndio kwako. Mraatun Sauda irdhi bima qada Allahu laki, ridhia kwa ile hali aliyofanya nini, aliyokuamulia Mola wako. Maana Mola si mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hiyo chagua, tukuombee dua au
Upate kustahimili.
ubaki na hii hali lakini ustahimili. Maana kaamua nani? Allah. Hatujui hikima iliyoko. Mraatun Sauda alivyoambiwa hivyo bifakiha, akamweleza Rasuli, na achia ngazi kama wahofia kwamba ndio hijabu itakuwa kando tena, na nibaki kama nilivyo. Rasuli akamwambia si tatizo, tunashukuru kwa hilo ulilolisema, lakini tuombe tu dua. Akaombewa dua, haikumujiapo kifafa, ila anadondoka kana kwamba alikuwa anasoma aya tutilawa. Tumeelewana? Anaenda sajida. Watu wakimuona barabarani pale Madina town pale darajani nini, soko muhogo sijui nini, Mraatun Sauda anajua yule yule Hafidh al-Qur'an, kwenye azkari zake ni nini? Ni tilawatul Qur'an. Kafika kwenye aya nini ya sajida, kaenda zake.
Sajida.
Mraatun Sauda town nzima ikamjua kwa sijida. Bifakia, sikai mbali na wewe, tallahi, hilo nakwambia. Wewe ni mtu wa pili kumwambia, nitakuwa na ugumu wa kukaa mbali naye. Tatizo lako la pili ni lipi sasa? Nalijua hili tuweza tukalitengeneza. Tatizo lako la pili, mnisamehe, maana sikutarajia kuja kuyazungumza, mniwe radhi. Tatizo lako la pili, wakati anakusomesheni usul fiqh, tumeelewana?
Yawezekana naye mtaala umembana kama ulivyombana nani? Biamini. Lakini kwa nini akubali mtaala umbane hata apoteze nini? Malengo, kapoteza malengo, muda. Tunaelewana? Uongozi ndio umembana. Mtaala ndio huo, tutaki kusikia chochote, tutaki kusikia chochote. Kwa hiyo hilo ndio tatizo lako la pili. Ndio maana tukasema tukae jamani, tusome hili la pili, tufanye nini? Tulitatue. Sababu ya haya ndio matatizo yako mawili makuu ulionayo. Hili la pili tunalitatua. Ndio maana nikakwambia lau usingekaa hapa, ningeomba kabisa wakubadilishe, usisomeshe nini? Fiki, uende usomeshe tajwid. Uende usomeshe tajwid. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Tuendelee. Tulikuwa kwenye kesi gani? Aha. Kwa hiyo andika pointi ya pili, ahkamu wadhiia ni zaidi ya 5. Ahkamu wadhiia ni zaidi ya 5. Na hizi ahkamu wadhiia ambazo ni zaidi ya 5 huwezi ukazielewa mpaka uwe una lugha nzuri. Kiwango chako cha lugha kiwe kizuri. Tayari? Haya. Kuna masala. Hii masala ilikuwa ije huko tunakotokea. Tuko pamoja? Lakini haikuja sababu mtunzi wa kitabu hiki ambacho kinaitwa ni Warakat hakuanza na masala yenyewe. Masala yenyewe ni ya basmala. Tumeelewana? Warakat hakuanza kwa nini? Kwa bismillah. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wenye kusherehesha, wenye kusherehesha, wenye kusherehesha ndio anafika pahala. Ni tarika tunakdi ndio iliyosababisha jamaa aondoke kwa miondoko hiyo. Ndio anafika sasa pahala pa bismillah. Tumeelewana? Huyu yeye na mwingine yeyote ambaye ni Sibawaihi, huyu hapa ukimwona Sibawaihi amefanya kitu bila basmala usije juu. Itakuwaje? Shungi kubwa lakini hajaanza na nini? Na bismillah. Hivyo wewe umesahau kwamba imekuja bara'atun min Allahi wa rasuli. Tumeelewana? Kuna basmala hapo? Hakuna basmala.
Hapa si kasda, si kasda ni ile,
Ma? Sijakupata.
si kasda ni ile pale kama Mwenyezi Mungu kishataka iwe usianze na bismillah hii sura
Kasda ni vipi? Hapa kuna akwali za maulama, ni kule kwenye usulu tafsiri. Tunaelewana? Na akwali za maulama wa fiqh zipo, ndio tunazizungumza hapa, za watu wa fiqh. Si kwa nini? Usuli tafsiri, tumeelewana? Zitazungumzwa za nani?
sura
Za watu wa usulu tafsiri. Kwa hiyo na wewe utakuwa unazitumia ukijua kwamba hapa nipo kwenye fiqh, tumeelewana? Unaondoka na za watu gani? Wa usulu fiqh. Ukiwa kwenye usulu tafsiri unaondoka na za watu usulu tafsiri. Ndio atapojikuta mwenzako kwamba kajikosesha mwenyewe.
Ukti hapa anasema ile si kasda, lakini hata sisi tunatumia Waswahili kwamba kama umechukizwa na kitu ukienda kwa mtu unaenda kugombana, ukifika utamwambia salamu alaikum.
Huyu ni usulia fi tafsiri, ndio habari zao hizo. Watu wa tafsiri wanasema kiasi isije na nini na bismillah, sababu habari zilizokuwemo ndani ni piga ua.
Bismillah.
Tumeelewana? Bismillah ni salama. Usulia Sibawai. Tayari? Ahmad bin Hanbal pia tumeelewana, hakuja na nini? Na bismillah katika mualafati zake. Watu wakajiuliza imekuwaje kesha fariki Ahmad bin Hanbal, imekuwaje hakuja na basmala? Ikaja moja, kumbukeni, baraatu minallah, watu wakaachia ngazi. Tumeelewana? Kina bin Rajabu wanafunzi wake na wengine wakasema mwalimu wetu tunamjua, atakuwa alisema bismillah nutkan la kitabatan. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo na huyu alisema bismillah nini?
Nutqa kitaba.
Nutkan la. Tumeelewana? Haya, wengine wakaja na hadithi wakasema hapana, mnataka kumtetea jamaa. Hadithi imesema kullu amrin dhibalin la yabda bi bismillahi fahuwa abtaru. Tumeelewana? Jambo lolote litalokuwa halikuanzia nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, halina baraka ndani yake na litatuingiza pahala pabaya. Tumeelewana? Wakaulizwa, hayo maneno mmeyatoa wapi? Wakasema ni hadithi. Tumeelewana? Watu wa usul fiqh wakazunguka mlango wapi? Wa pili. Kuwafuata kina nani?
Watu wa hadithi.
Muhadithuna. Tumeelewana? Walivyoenda mlango wa pili, jamaa wale wakavaa miwani, nenda laboratory, wakakuta hadithi ni ya uongo. Wakasema Rasuli hakusema hivi, kulli dhibalin, kulli amri dhibalin la yabda bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Rasuli hakuzungumza hivyo. Alichozungumza Rasuli akasema, alisema kullu amrin dhibalin la yabda bilhamdulillahi rabbil alamin fahuwa abtar.
Dakta
Hiyo ndio aliyoizungumza nani?
Rasul sallallahu
Rasul. Hawezi akazungumza hivi wakati kuna baraatu minallah. Tumeelewana? Haikwanza na nini? Na bismillah.
bismillah
Kwa nini mpoteze muda wenu kutoka huku kutufuata chumba cha pili wakati mnaelewa wazi kwamba kuna Qur'ani imekuja na nini?
biduna bismillah.
Bidula bismillah. Tumeelewana?
Ustaz, sasa kama Qur'ani ndio imekuja kupiga huwa haikuja na bismillah, lakini sasa katika jambo la kheri hiyo Qur'ani dalili kwamba imekuja haikuja na bismillah, lakini kilichomo ndani hatukihitajia hiyo bismillah
Naam. Wanasemaje mama? Uhakika wa mambo pia waliosema hivyo kwamba haikuja na bismillah, tumeelewana? Sababu imekuja ni piga ua, ni ijtihad, hakuna aya, hakuna hadithi
ya kuwa
kwamba ndio hivyo. Sababu ya hii kuja bila bismillah ni sababu kuwa ilikuja kwa ajili ya vita.
kile kilichomo ndani.
Hakuna hadithi Rasuli hakuzungumza. Tumeelewa? Ni ijtihadi zao, karina ya nini? Ya hali kwamba kawaida ukimfata mtu ukianza tu bismillah, ulilokusudia kama ni la ugomvi ndio limefanya limeondoka. Lakini hapa tizameni Allah anapomwambia Rasuli waambiwe wazi Fasiru fil ardi arba'at ashhur wa'lamu, nendeni mnapotaka, lakini baada ya miezi 4. Tumeelewana? Mnapigwa, mnakiona kilichomtoa nani? Kanga manyoya. Wanaambiwa rasmi kwamba ndani ya miezi 4 mtakiona. Hii ndio sababu ya bismillah kutokuwepo, lakini Rasuli hakuzungumza wala maswahaba hakuzungumza hizo habari. Ni matabi tabi wakati wanaanza kutafsiri wakajiuliza, hii kwa nini ikaja hii? Kina nani hao? Kina Tabari. Tumeelewana na wanafunzi wake na wenzio. Tumeelewana? Lakini hakuna hadithi. Tumeelewana? Lakini madamu wao ni wanafunzi wa maswahaba, tumeelewana? Tunaachia ngazi. Kwa nini tuachie ngazi? Sababu maneno yao hayakututoa katika nini? Katika dini. Tumeelewana jamani? Lau yangetutoa katika dini, maana hadatha fi amrina hadha malaisa minhu, ndio tutawarudi. Lakini hatutoi katika dini. Tumeelewana? Wanaachua sababu fani ni yao, ndio watu wa mwanzo. Tumeelewana? Wanaachia. Lakini hakuna dalili. Kwa hiyo watu wa usuli wanasema kuna baadhi ya mambo usipoteze muda ukiona kuna karina ambazo zinaonesha wazi kwamba atakuwa amezuliwa nani? Rasuli. Tujalie mtu akuambie kwamba hadithi ya Rasuli inasema haramu mtu kusoma hesabu. Hesabu imeanza Rasuli kafa zamani. Tumeelewana? Iweje huyu anasema kwamba halafu na ukapoteza muda ukaenda maktaba unaenda kutafuta hadithi inazungumzia nini? Hesabu. Poteza muda. Tumeelewana? Na nyinyi kwa nini mpoteze hapa muda kwamba hadithi inasema kuli dhi amri kullu amrin dhibali la yabda bi bismillah? Kwa nini mpoteze hapa muda na hali ya kuwa mnajua kwamba kuna sura Bara imekuja nini bila bismillah? Au walipitikiwa, walifikiria bismillah, lakini uhakika wa mambo Rasuli alichozungumza nini? Alhamdu. Tumeelewana? Si ndio maana ukaona innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu. Tumeelewana jamani? Ndio hiyo. Kumbe kuanzia sasa hivi ukiingia ndani, ukitaka kupika, tumeelewana? Ukitaka kufua unasema nini? Innal hamdalillah. Tumeelewana jamani? Sababu gani? Kullu amrin dhibalin la yabda bilhamdulillah fahuwa abtar. Tumeelewana jamani? Biamina tupo? Biamina kapigwa na butwa. Anipiga picha Biamina. Ndio kazi ya usuli hiyo Biamina. Kama huna usuli utakosana na watu sana.
Ustaz, ile katika ya kula ya ghulam samillah wakul biyaminik.
Ma ni sahihi. Kwa hiyo hiyo samila imekuja bihususia la akli. Haikuja kwamba kila unalolianza uanze kwa nini? Kwa bismillah. Hiyo hadithi haikuzungumza hiyo. Ya ghulam samillah wakul biyaminika wakul mimma yalika. Kuna pahala ambapo panasema kwamba lolote tutalianza tuanze na nini? Na bismillah. Hakuna, si mafuhumu mukhalafa, si mafuhumu muwafaka, si fahu al-khitab wala karina. Hakuna karina.